Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa leo alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya leo Ijumaa Agosti 13, 2021. Leo alikuwa anafanya utetezi wake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amworo mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Na katika utetezi wake ameweza kumtaja hayati John Magufuli, makamu wa rais Dr. Philip Mpango na gavana wa Benki Kuu kuwa walikuwa wanajua operation alikuwa akiifanya Arusha. Sabaya amesema hayo wakati akitoa utetezi wake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amworo kuwa alichokuwa anakifanya Arusha Februari 9, 2021 haikuwa operation yake ya kwanza kuagizwa na hayati Rais Magufuli. Akiongozwa na wakili aliyemtetea Moses Mahuna wakati alipoanza kujitetea mahakamani hapo, amesema kesi hiyo ni ya kutengeneza na yeye hajaiba wala kumtishia mtu yoyote kwa silaha. Sabaya alisema siku ya tukio Februari 9, 2021 alipomaliza kuongoza kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Hai, alipokea simu ya Dr. Magufuli, hayati Magufuli, aliyemwelekeza kazi ya kufanya katika mkoa wa Arusha, ambapo pia alipaswa kuwapitia watu wengine wanne katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, ambapo watu hao walikuwa na maelekezo juu ya kazi hiyo wanaoenda kuifanya. Na nukuu, hiyo haikuwa kazi ya kwanza kwa sababu miezi michache iliyopita tulipewa zoezi la kukamata mitambo inayotengeneza noti bandia na tulifanikiwa kukamata mitambo na fedha shilingi milioni 800 bandia eneo la Chanika wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam, na gavana wa BOT anajua na alikuwa waziri wa fedha kwa wakati huo Dr. Philip Mpango, na sasa hivi ni makamu wa rais, pia anafahamu kwa tukio hilo. Hayo maneno pia ndio aliweza kuyasema Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo ameanza kuweza kujitetea huyu mkuu huyu Lengai Ole Sabaya kwa utetezi wake mbele ya mwandamizi Odira Amworo, na leo utetezi wake wa kwanza kabisa. Nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.